Tunaanzia nchini Ujerumani. Hatimaye mwanaume mmoja kutokea nchini Ujerumani ambaye aligunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi ametangazwa kuwa amepona na hana tena virusi hivyo baada ya kupokea chembechembe za seli shina zilizostamili virusi hivyo kupitia upandikizaji wa uboho uloto uliokusudiwa kutibu saratani ya damu. Utafiti uliochapishwa katika jarida la Nature Medicine mapema wiki hii unasema mtu huyo alikuwa anafuatiliwa kwa zaidi ya miaka 9 baada ya upandikizaji uliofanyika mwaka 2013 na sasa kuna ushahidi mkubwa kwamba amepona. Kitendo hicho kimefanikiwa baada ya timu katika hospitali ya chuo kikuu cha Dorf nchini Ujerumani kuua seli za saratani za mgonjwa na kuweka seli ambazo hazina CCR5, kipokezi ambacho chembe za VVU hutumia kuambukiza seli nyingine mwilini. Mnamo mwaka 2018 mgonjwa huyo aliacha kupokea matibabu ya kurefusha maisha ART, tiba ambayo huviweka virusi hivyo katika kiwango vinavyoweza kudhibitiwa, na amebaki bila VVU tangu wakati huo. Taarifa hiyo inasema yeye ni mmoja wa watu wachache waliopata matibabu hayo kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na Trufley Brown ambaye alipandikizwa uboho ambao pia uliondoa saratani ya damu leukemia huko mjini Berlin mnamo mwaka 2007 na Adam Klisijo ambaye alitangazwa kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU jijini London mwaka 2019. Ingawa njia hii ya tiba haina uwezekano wa kutumiwa na wagonjwa wasio na saratani kwa sababu ya kiwango chake cha hatari, utafiti unatoa uthibitisho zaidi kwamba VVU inatibika na sio kama ilivyofikiriwa hapo awali. Pia inatoa matumaini kwa siku za karibuni kuwa kuna uwezekano wa utafiti mwingine kufanyika ili kutafuta tiba ya ukimwi. Utafiti unaonyesha kuondoa virusi vya ukimwi kutoka kwenye mwili wa binadamu kwa sasa inawezekana. Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani. Mwanaume mmoja kutokea nchini Ujerumani ambaye aligunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi ametangazwa kuwa amepona na hana tena virusi hivyo baada ya kupokea chembechembe za seli shina zilizostahimili virusi hivyo kupitia upandikizaji wa uloto uliokusudiwa kutibu saratani ya damu. Na taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amezindua mradi wa Kijana Nahodha kwenye thamani ya dola ya Kimarekani milioni 10.6 ambao umedhaminiwa na shirika la misaada watu wa Marekani USAID, ambapo umewasihi vijana kuchangamkia fursa zitakazopatikana kupitia mradi huo ili waweze kutimiza ndoto zao. Rais Mwinyi wakati akizindua mradi huo amesema mradi huo una lengo la kuwezesha na kuwapa ujuzi vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo ujasiriamali wa kilimo, ufugaji, utalii, uchumi wa bluu, stadi za maisha na afya kwa vijana. Rais Mwinyi amesema mradi huo umemlenga kuwafikia vijana 15,000 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 25 Unguja na Pemba, ambapo utawasaidia kujitegemea kimaisha. Jumla ya vijana 45,000 kutoka mikoa miwili ya Tanzania bara, Dar es Salaam na Morogoro, na mikoa mitano ya Zanzibar watanufaika na mradi huo wa miaka 4 ulioanza Septemba mwaka 2022 hadi Agosti mwaka 2026. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amezindua mradi wa Kijana Nahodha mwenye thamani wa dola za Kimarekani 10.6 ambapo umedhaminiwa na shirika la misaada la watu wa Marekani USAID, ambapo amewasihi vijana kuchangamkia fursa zitakazopatikana kupitia mradi huu ili waweze kutimiza ndoto zao. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.